Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho watu wengi sana hawakuexpect kwamba kinaweza kikatokea anytime soon. Yaani watu wengi sana hawakutarajia kwamba hii issue inaweza ikatokea hivi karibuni, na ndo hivyo tena imetokea. Na kilichotokea bwana ni kwamba kuna jambo ambalo tumeliona, kuna jambo hapa bwana tumeliona kupitia mitandao ya kijamii siku hii ya leo, na watu wengi sana kiukweli hawajalipata. Watu wengi sana limewapita kwa sababu ilikuwa ni usiku wa manane, sawa. Na hii nimesema kwamba watu wengi sana hawakutarajia kwamba kitu kama hiki kinaweza ikatokea kutokana na history ya hawa watu. Hapo tunamzungumzia Harmonize pamoja na Kajala. Ni kwamba Harmonize na Kajala hatukuwahi kudhania kwamba hivi karibuni wanaweza wakazungumza chochote kile. Umeona? Yaani Harmonize na Kajala hatukuwahi kufikiria kwamba kuna chochote kile kinaweza ikatokea anytime soon, lakini kimetokea siku hii ya leo. Ni kwamba kutokana na situation jinsi ilivyo, unajua kwamba kosa kurudia kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa, watu wanasema hivyo. Ukiona kwamba watu walikosana wakarudiana, wala si ubaya. Unaona, ni kitu kizuri kabisa ukiwa kama binadamu unajua kwamba hatujatimia, kwa hiyo kuwaga kuna mistakes zinatokea and then mkiomba na msamaha nini, mambo yanaisha, maisha yanaendelea. Lakini kwa kitu ambacho tumekuja kunotice bwana ni kwamba mahusiano ya Harmonize na Kajala hapo awali yalivunjika and then wakaombana msamaha wakarudiana, alafu yamevunjika tena. Kwa hiyo kutokana na kuvunjika mara mbili, watu wengi sana wameshapoteza yale matumaini kwamba wawili hawa wanaweza wakarudiana tena. Yani watu wengi sana wamepoteza kabisa watu wengi sana wamepoteza ile imani kwamba hawa wawili wanaweza wakarudiana anytime soon, kutokana na kwamba tayari walishagombana before. Umeona, alafu wakarudiana, alafu wakagombana tena. Kwa hiyo lakini kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo bwana, ndo tumekuja kushuhudia kuona kwamba chochote kile kinaweza kikatokea kutokana na kwamba Harmonize kuna post aliiweka katika ukurasa wake wa Instagram, alafu Kajala bwana akaja akacomment pale. Umeona, amecomment kama utani hivi. Umeona Harmonize aliweka post katika ukurasa wake wa Instagram and then Kajala akaja akacomment, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba wawili hawa kama wameanza tena kutaniana, basi kuna uwezekano hawa watu wakarudiana na itakuwa ni bonge moja la surprise kwa wabongo. Unaona hii issue, kwa hii issue ambayo imetokea bwana, inaweza ikaja ikasababisha ikawa bonge moja la surprise, watu wengi tu wakabakia mdomo wazi kutokana na hiki kitu ambacho kinaweza kikatokea anytime soon. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tunafahamu kwamba Harmonize bwana ni mtu wa mioshi. Unaona Harmonize bwana ni mtu wa mioshi mingi. Tunaweza kusema hivyo kwamba Harmonize bwana ni mtu wa mioshi mingi, na pia vile vile ni kwamba ni mtu ambaye uwaga anatembea na vitu vyake kwa ajili ya kupuliza. Sasa kitu ambacho kimekuja kuonekana ni kwamba kuna ujumbe ambao Harmonize aliuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika kwamba it's my big day, I'm in the big mood, turn up thing after the late big launch. Umeona, with the family, I can't wait, this one will be for everyone. Meet me at my baby tonight, pull up, I've been dreaming this moment. Umeona, ameandika hivyo Harmonize. Sasa Kajala akaja akacomment hapa akamtag Harmonize kwamba mara mtu kaiba kifuko chako unachokificha, alafu akaweka pale emoji za kucheka na vitu vingine kama hivyo. Hii issue bwana kiukweli imekuja imezua mzozo mzito kweli kweli, kuona kwamba Kajala amekuja kuzungumzia mambo ya kifuko, ambapo hapa wabongo akajua kabisa kwamba hicho kitakuwa ni kifuko cha mambo fulani hivi ambayo Harmonize huwaga anayavuta. Umeona? So hiyo ndo issue ambayo imekuja kuonyesha kwamba wawili hawa bwana kuna uwezekano wakarudiana anytime soon. Kwa hiyo wabongo ambao wamekuwa wakiwaandama na nini na vitu vingine kama hivyo, wanasemaga kwamba inatakiwa kwanza watu wawe na akiba za maneno, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu mapenzi bwana huaga yatabiriki. Umeona bwana? Na hili pia tunaweza tukalipa backup pia vile vile kupitia reality TV show ya Kajala na Paula ambayo inaruka kwenye channel ya Zamaradi.
Mule pia walionyesha kama hinti kwamba Kajala bwana kwamba mpaka sasa hivi yuko single, na sio tu kwamba yuko single, ni kwamba pia vile vile Kajala bwana hayuko interested kabisa kuwa katika mahusiano, kutokana na kwamba inaonekana ni wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba bibie Kajala bado haja move on tokea alivyoachana na Harmonize. Kwa hiyo hata mule katika reality TV show nadhani episode ya pili walionyesha kwamba kulikuwa kuna mtu alikuwa anampigia simu Kajala, anamjali na nini, anaonekana kabisa kwamba yuko interested na Kajala, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Kajala bwana kuna mtu anampenda, yani kuna mtu anampenda Kajala, lakini Kajala yeye hampendi huyo mtu, mpaka yule ndugu wa Kajala akawa anamshauri kwamba a move on, asahau mambo yaliyopita, bwana asitegemee kwamba atakaa hivyo kwa muda wote na nini, kwamba huko zamani hizo vitu ambavyo vilitokea haviko kwa kila mtu. Lakini mwenyewe Kajala alisisitiza kwamba kwa sasa hivi hayuko tayari kabisa kuanza kujibebisha bebisha na vitu vingine kama hivyo. So hii inaonyesha kabisa kwamba bado Kajala hayuko tayari kuingia katika mahusiano na mtu mwingine yoyote, kitu ambacho watu walinotice kwamba Kajala bwana bado haja move on tokea alivyoachana na Konde Boy. So huu ujumbe nao pia umekuja kama vile kuprove. Huu ujumbe bwana umekuja kama vile kuprove kitu ambacho tayari kilishatokea hapo awali. Unaona? Na katika huu ujumbe bwana watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amesema kwamba oho, kumekucha huku. Bwana mambo yameshaanza kuwa moto kutokana na ile comment. Okay, yeah, hapa nazungumzia kutokana na ile posti ambayo nimekutajia hapo, nimetoka kusomea ya utani wa Kajala. Ni Kajala amekuja kucomment utani kwenye page ya Harmonize. Watu wameanza kushtuka kuona kwamba kuna chochote kinaweza ikatokea anytime soon. So kuna mtu hapa amesema kwamba kumekucha huku. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana mambo ni moto kweli kweli, ngoja tuone nini kitatokea. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kabili Cosmas anasema kwamba bwana bado wanapendana hawa. Haya mambo mengine yote ni kiki tu, ila hawa wanapendana. Umeona bwana? Haya, kwa mtu hapa anaitwa Edmund Gadi anasema kwamba bwana so anatumia cha mganga, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kifuko cha bangi lazima kifichwe. Okay, huwa ameelewa kwamba ni kifuko cha nini kilikuwa kinazungumziwa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba jamani, mbona sielewi nini kinaendelea huko. Umeona bwana? Kwa mtu mwingine anasema kwamba da, bwana, kwa hiyo ina maana kwamba Kajala na Harmonize bado wanapendana kimtindo. Yeah, so hizo ndo comment ambazo zimejitokeza baada ya kuonekana hiyo post ya Harmonize ambapo Kajala amekuja kucomment kama utani fulani hivi katika hiyo post ya Harmonize. Watu wengi sana walidhania kwamba hawa wawili bwana hakuna mtu ambaye atakuwa anatamani hata kumuona mwenzie, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa. So ukiwa kama mdau, unahisi kwamba bado kuna possibility ya hawa wawili kurudiana in any way, au unahisi ni issue tu za kupita, yani kwamba of course watakuwa wamegombana, lakini wameona kwamba hakuna sababu ya kuwa na vinyongo na nini, mambo mengine yaendelee. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.